Ebana, kama kawa kama dawa, na ni mwendelezo wa video yetu ya tour ambayo imefanyika pale Kasanga, nazungumzia Ziwa Tanganyika, ambapo ilikuwa ni unyama sana, na baadhi ya vijana ambao walishiriki siku ya tour ambao nazungumzia tarehe 14, ilikuwa Jumapili fulani amazing ya mwezi wa 4. Basi mwendelezo ni huu hapa, na hawa ni baadhi tu ya watu ambao walishiriki tour, baadhi, yani tulikuwa wengi sana, lakini baadhi ya watu ambao walipatikana na mic ya Ushuani Media ndo hawa hapa. Sasa nataka tuwasikilize pia wanaizungumziaje tour ambayo ilifanyika pale Kasanga na tutegemee nini na nini kitafata. Hebu wasikie kidogo wanangu kutoka ufukweni pale waliongea nini. Yes, let's get it.
Bana, noma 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 sana, noma sana. Bana, ufukwe ndio kama unavyoona, na kumbukeni kwamba ziwa Tanganyika pia linapatikana Rukwa, nazungumzia mkoa wa Rukwa, lakini pia ziwa Rukwa lipo Rukwa. Kwa hiyo Rukwa imependelewa na Mwenyezi Mungu maziwa mawili, na sasa Mendez, Big Mendez, boss kubwa ndani ya mkoa, amesababisha mchongo mzima wa burudani sasa hivi unafanyika ndani ya mkoa wa Rukwa Tanganyika. Hapo sio bana. Na sasa nataka nipige story na wanangu kidogo, alafu tuendelee na siku kali. Mwanangu, vipi, umeonaje vibe la leo ambayo imeandaliwa na Big Mendez?
Mimi kafanya kitu kikubwa. Mimi tufeli katika show yake hata siku moja. Tukiwa naye sisi tunamsupport. Sisi band tuko na mimi.
Nakubali sana. Mimi naondoka basi na kuaga mwanangu.
Nakubali sana mwanangu.
Bana, shout out sana maboy. Wanamuita Faraja ambaye pia anasababisha mchongo mzima wa video kali inayofanyika hapa ufukweni. Wewe ni aje mwanangu? Kama kawa, kama kawa. Fresh kabisa. Unaitwa nani mwanangu?
Naitwa James.
Wewe umetoka wapi?
Tumetoka Kasanga hapa.
Kasanga, lakini Kasanga pia tumeshuhudia vibe ambayo limetoka mjini kufika hapa Kanda Big Mendez. Hebu niambie, nyie mnashuhudia vitu vingi sana, vibe nyingi sana inakuja huku. Vipi? Hili likoje na vibe lilo?
Wewe mwanangu, vibe la leo linatisha mwanangu.
Lipo
yani linatisha kinyama mwanangu.
Haina noma mwanangu.
Pamoja mwanangu.
Poa. Bwana, noma sana, noma sana. Bwana, kila mtu ambaye nakutana naye anasifia. Mwanangu pia anakula burudani hapo shwari.
Kama kawa.
Kama kawa.
Sukari.
Umeogelea?
Hakika.
Supu umekunywa? Vibe, niambie vibe la leo likoje kwako?
Vibe la leo limekolea tena, limekolea kinoma, sio mbaya.
Unamwambiaje Big Mendez tena?
Mimi namkubali sana. Yaani show ameonyesha. Yaani ile ile.
Bana, noma sana mwanangu. Pia amekubali kwamba ili oa shwari.
Uhakika.
Mbona kama umetepete umechoka?
Tepete tena.
Kama umechoka hivi.
Ndio kwanza tunaanza.
Ndio tunaanza.
Uhakika.
Haina noma mwanangu. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Farasi Mweupe mwanangu.
Haina noma. Mimi nikuache basi. Endelea na vibe. Uhakika. Kama unavyoona nyuma huko kuna bonge moja la meza ambayo limejaa vinywaji, kila aina ya kinywaji kwa hapa. Niko na MC Shedi pia, nataka pia niongee naye kidogo tu aniambie ni jinsi gani ameenjoy vibe la leo. Eh bwana, wewe ni MC mkubwa sana ndani ya mkoa. Wewe na vibe nyingi unahudhuria. Hili la leo nielezee kwa ufupi tu.
Niseme tu kwamba siku ya leo Big Mendez much respect kwake yeye, kwa sababu tukio ambalo amefanya siku ya leo ni tukio ambalo haliwezi kusahaulika, lakini pia tunaamini kwamba hata Mwenyezi Mungu alikuwa ametubariki, kwa sababu kuna mawimbi mengi. Tukiwa tunaamini kwamba Kasanga Beach watu wengi tulikuwa tukija tunakuta ni beach ambayo ina utulivu. Siku ya leo tulikuta beach ina mawimbi, na mawimbi haya ni baraka tele kwa ajili ya watu ambao wale wote ambao wamefika hapa.
Mambo shwari, mimi najua huwezi kuniangusha. Wewe vibe limeanzia nyumbani. Bana, nataka uniambie vibe la leo limekaa vipi hasa upande wako siku ya leo ambao ni siku ya mwezi wa 4.
Kwangu mimi iko sawa, nimefurahi. So ni sawa.
Tangia tuanze mwaka najua kuna vibe nyingi umepita nazo hapa katikati. Hili na zilizopita unazifananisha vipi?
Leo iko vizuri sana.
Ya leo. Unaitwa nani?
Saudati.
Mimi namalizana naye hivi dadangu, au sio bana? Sasa yani bado wana ni kibao, kila ninapopita nakutana na washikaji. Swali.
Swali leo.
Kama kawa.
Good good.
Mwanangu vipi, umeenjoy?
Baba ni zaidi ya.
Sasa nataka kuambia ambao wamebaki nyumbani, unawaambia nini siku ya leo walioikosa?
Kwanza kabisa nawaambia kwanza wakaribie kwanza Westgate ambao ndio company ambayo imetufanya wote tumekutana hapa. Waambie wote waliopo nyumbani wamelala, acha walale. Sisi wala bata, acha tule bata.
Boom, hiyo ni boom. Wala bata, acha wale bata. Wengine acheni mlale nyumbani. Bana, ni aje mwanangu? Kama kawaida.
Unyama.
Yeshi, unaitwa nani?
Wabili photographer.
Haina noma. Mwanangu, wewe umeenjoy vipi siku ya leo ambayo imeandaliwa na Big Mendez?
Wewe unaona unyama?
Mimi nimeona unyama sana, sijajua upande wako.
Oh, unyama ni asambe. Oh, asema asambe.
Asambe.
Ni asambe.
Unaitwa nani?
Bill photographer.
Noma sana wanangu.
Unyama.
Nakubali babu. Nataka tu niambie vibe la leo limekaa vipi upande wako?
Uko poa sana.
Unamwambia nini Big Mendezi?
Ametisha sana.
Imeisha uongo? Dada mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Unaitwa nani? Leo umeenjoy?
Sana.
Unawaambia nini mabinti wenzio ambao wamebaki nyumbani sasa hivi kwa vibe ambayo limeendelea huku?
Nawaambia hatua ijayo na wenyewe waje kushiriki waone raha yake.
Na vipi Big Mendezi kitu alichokifanya unamwambia nini ili azidi kufanya hiki kitu?
Nampa hongera sana, Mungu amjalie maisha marefu. Nampenda.
Tutaendelea kupeana taarifa mbalimbali ambazo zinatokea mahali hapa. Mimi naitwa DJ Mwasa aka Daniel Mwasajono, utakuja kosea. Endelea kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii, tunafahamika kama Ushuani Media, lakini pia endelea kutufollow kupitia Instagram, TikTok, Facebook na kote huko tunafahamika kama Ushuani Media. Bana, shout sana kwa mwanangu Faraja ambaye pia yupo kwenye mchongo mzima wa vibe la leo. Mimi niwatakie bata njema.
E bana, vibe lilikuwa kama hivyo, wanangu wametema kile ambacho wao wamekiona pale kati. Yes. E bana, sasa mimi nadhani uendelee kutazama Ushuani Media kwa sababu bado kuna mwendelezo ambao ni mwendelezo wa mwisho kabisa, nazungumzia part 4. Kwa hiyo cha msingi endelea kushare linki kila mtu aone, lakini pia endelea kusubscribe channel yetu ili kusudi wako unapata habari za entertainment na matukio mbalimbali ambayo yanatokea ndani ya mkoa wa Rukwa. Mimi jina langu naitwa DJ Mwasa, lakini pia usikose kutufollow kupitia ukurasa wetu wa Instagram, TikTok, Facebook, utatupata hivyo tu kama Ushuani Media. Na mimi pia utanifollow kupitia ukurasa wa Instagram nafahamika kama DVJ Mwasa, Facebook DVJ Mwasa, TikTok DVJ Mwasa. Utakuwa pia unaona zile kodi ambazo tunazifanya ndani ya mkoa. Oye, bana, karibu Ushuani Media, subiria part 4 inakuja ya tour ambayo ilifanyika pale Kasanga. Bye bye.